Huu hapa ni msemo maarufu kabisa, unakwambia na unasema kwamba hakuna kizuri kisicho na kasoro. Kwa mfano leo hii ukawa na mpenzi wako na unampenda sana kwa sababu ana muonekano mzuri, ana kila aina ya sifa ya kuwa mpenzi wako, lakini baadaye unaanza kugundua taratibu kabisa kwamba kuna vitu ambavyo hajakaa sawa, kuna vikasoro vidogo vidogo ambavyo huyu mpenzi wako anavyo, lakini kwa sababu ndo hivyo ushampenda na umeshamchagua, utafanyaje sasa? Utazidi tu kuendelea naye na mambo yanakuwa safi, na ndio maana wanakwambia kwamba ukipenda boga penda na ua lake. Sasa leo hii bana, kuna jambo hili ambalo amelifanya Zuchu na watu wengi wanasema kweli Diamond Platnumz amependa boga pamoja na ua lake. Unajua, ukikaa kwenye familia ya msanii Diamond Platnumz, vitu ambavyo unavifanya inakuwa ni rahisi sana kwa Watanzania kuvitambua. Kwa mfano kipindi kile Zari alipokuwa nyumbani kwa Diamond Platnumz, sisi huku tulikuwa tunajua kabisa kwamba Zari ni mwanamke ambaye anajua kupika, ana sifa ya usafi. Ndio maana familia ya Diamond Platnumz mara nyingi sana ilikuwa inamsifia Zari kwamba ni mwanamke ambaye anajituma sana, ni msafi na vitu kama hivyo. Ndio maana ilikuwa ni ngumu sana kwa familia ya Diamond Platnumz kumsahau kabisa Zari. Sasa bana, jana kuna hii hapa video ambayo imetupostia Zuchu, na hii hapa video imeleta maneno mengi sana, imeleta gumzo na watu wengi wanasema Zuchu hapa itabidi ujifunze, na kama hutojifunza basi ni kweli tutaamini kwamba Diamond Platnumz amependa boga pamoja na ua lake. Hii hapa ni video inaonyesha Zuchu akiwa anapika miguu ya kuku, shingo za kuku na utumbo wa kuku humu ndani. Hii hapa ilikuwa ni supu fulani vya amazing, lakini kwa jinsi ambavyo Zuchu anapika chakula hiki, watu wengi wanasema kwa chakula hiki hakitamanishi hata machoni, yani ukiangalia tu hautamani hata kula hiki chakula cha Zuchu. Na watu wengi wanasema ukiangalia hata sahani za Zuchu hapa juu ni kama zimekomaa hivi. Sasa inakuwaje Zuchu mwanamke maarufu kabisa na vitu kama hivyo? Ukiangalia pia hata maandalizi ya chakula chake hapa kuna ukoko juu na vitu kama hivyo. Unajua kuna baadhi ya watu, mfano mimi hapa, kuna baadhi ya vyakula labda nikiviona kabisa inakuwa ni ngumu sana kula kwa sababu ya maandalizi ambayo hicho chakula kimeandaliwa jinsi fulani. Na of course hilo ni jambo gumu sana kuvumilia. Sasa moja kwa moja watu wengi wanasema Zuchu hapa ni kama anazingua sana, na kama itawezekana basi itabidi ajifunze kupika taratibu kabisa, lakini pia si kupika tu, hata maandalizi ya chakula itabidi aweze kuandaa maandalizi kiusafi zaidi. Unajua jinsi ambavyo ameandaa hapa, kwa mtu mwenye kinyaa inakuwa ni ngumu sana kula chakula hiki ambacho kimeandaliwa na bibie Zuhura, ambaye pengine hivi karibuni ataweza kupata bahati ya kuwa mke wa Diamond Platnumz. Bana, mimi sina maneno mengi sana hapo chini, tukutane kwa pamoja na utaniambia unahisi Zuchu hapa yuko sawa au unahisi Uswahili umemzidi kidogo bibie. Nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi na nikutakia siku njema.